KEMRI iko tayari kupambana na virusi vya Marburg nchini Kenya.
Tuko imara kwa hii. Ikitokea sisi tuko imara. Ni kitu hiyo tulikuwa tumepambana naye before. So we want to assure them that we are really ready to be able to work with the other agencies to have this particular virus control in the event that it is found in this particular country.
Mkurugenzi mkuu wa KEMRI Profesa Elijah Songok amesema watu wasiwe na hofu sana maana ugonjwa huu uligunduliwa Kenya mwaka wa 1978 na KEMRI iko tayari kupambana na kuhimidi tukio lolote lile.
Marburg was detected in this country in 1980s, the 1980. It had come actually from Western Kenya, area around Mount Elgon. It is transmitted more by bats.
Taasisi hii imeanzisha maabara maalum kote nchini ili kuimarisha upimaji wa virusi hivi, hatua iliyochukuliwa baada ya kuzuka kwa ugonjwa huu katika nchi jirani ya Rwanda.
We are on the lookout for this, and our systems are ready. Our centers are ready, the centers in Western Kenya, the centers in the coast, the centers in Nairobi, the centers in the, for us to be able to support the country so that the moment that this particular thing is detected, we can be able actually to immediately provide the particular support, not only in terms of detection, but in terms of also response in support of the Ministry of Health. So this is what we have to tell you, that we have had it as from Rwanda, but we in KEMRI, we are ready.
Maabara hizi zimewekwa kwa lengo la kugundua haraka na kwa usahihi sampuli za wagonjwa wanaoshukiwa kuwa na maambukizi ya virusi vya Marburg na hivyo kusaidia katika kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo.
Tuko imara kupambana na hiyo ikiingia katika nchi yetu ya Kenya. KEMRI imekuwa mstari wa mbele kupambana na hii magonjwa hiyo zinatokea. Wakati wa COVID tulikuwa mbele. Hii Mpox tena tuko mbele. Sasa hii pia ifika tuko mbele kupigana naye.
Hadi sasa hakuna kisa cha Marburg kilichoripotiwa nchini Kenya, lakini KEMRI imechukua hatua muhimu za kujiandaa ili kukabiliana na tishio lolote la maambukizi ya ugonjwa huu hatari.
Maabara yetu ama laboratories zetu zote kutoka Busia mpaka hapa Kilifi, kwenda mpaka Mandera, Nairobi, kule Kwale, siko tayari. Ya kama case tukiangalikana hivi, tunaweza kupima na tunaweza kusaidia ministry ama watu kusema kufanya hiyo inaitwa containment ili isienea. So katika maborder areas tena tuko imara. So KEMRI iko imara kwa hii chochote kitokea katika hii ugonjwa hii ya Marburg tutapambana naye.
Dalili za ugonjwa huu huanza ghafla, mara nyingi na homa kali, maumivu makali ya kichwa na uchovu mkubwa. Dalili za kutapika, kuharisha, maumivu ya tumbo na dalili za kutokwa na damu zinaweza kujitokeza ndani ya siku 7 za maambukizi.
And it's hemorrhagic. I mean, people bleed, the same like Ebola. Bleed from the nose, bleed from the mouth, fever, chills, and very, very highly. Fatality is around 8%.
Kwa sasa hakuna tiba maalum au chanjo ya kuthibitishwa dhidi ya Marburg, ingawa wanasayansi wanaendeleza majaribio ya chanjo na tiba mpya.
Hii maviruses nyingi sana sana tumeangalia zile zinaingia katika nchi zetu zinatokana kutoka nchi ya Kongo, kwa sababu kuna ile siku kwa primates ama jamaa wana lifestyle ya primates ya kula hata primates ndio zinaeneza hizo. So Marburg, Ebola zote ni kutoka kwa maporini na zinakuwa circulated ndani ya mapori kwa wanyama, lakini wakati binadamu tu akiingilia ndani ndio inashika binadamu. So zimekuwa zina circulate, lakini kutoa outbreak ni lazima binadamu aingilie, alafu apate mmoja apate, alafu sasa zinashika binadamu zingine. So hii Marburg imekuwa reported kwa Rwanda kwa sababu ya hiyo kuingilia kwa hiyo ma forest ama hiyo pale kwa hiyo wanyama pale wanyama wako. So zimekuwa, I mean, they circulate among the wild animals. So hatuseme ya kuwa Hatujui, tuko iko is in nature, lakini kuingilia binadamu it is very rare, lakini ikiingilia binadamu hivi, kwa sababu si wanadamu hawana kinga kama wale mababoons ama kwa wale maprimates, ndio sasa zinafanya kuwa fear na unapata hiyo a lot of infections.
June Lance, Majestic Digital TV.